Mfuatiliaji wa channel yetu. Bwana, tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Salama bana. Kuna tukio moja kubwa sana limetokea ambalo limetulazimu sisi moja kwa moja tuje nyumbani kwa Mama Salama. Ni juu ya yule mama yetu Mama Hasani. Pale awali ilisemekana kuwa amemezwa na joka, wengine wakasema kuwa amefariki. Sisi hatukuthibitisha hizo habari, lakini ghafla yule mama tumemwona leo. Tumekuja kwa mama yetu Hasani, Mama Salama. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje mama yetu?
Ah, inshallah.
Naona mmekaa kwa hofu sana, mmekaa mkiwa na uoga wa hali ya juu sana. Shida ni nini?
Wenye uoga ni hawa wasiojiweza, lakini mimi wala siogopi, ila najiuliza tu mtu alipotea poteaje afu ghafla anaonekana. Ila kwa jinsi nilivyomuona mimi pale jana akienda maeneo ya Maliwato, wow, yule dada kama kweli alimezwa eh. Bwana kachoka. Alikuwa hali huko alipokuwa, alikuwa hali. Ila hofu mimi kwa kweli hofu sina, kama kawaida yangu mnavyonijua, hofu sina. Manta hofu sina kabisa. Ila sasa kwa watu wameingiwa na uoga kwa sababu gani? Kabisa zile story zilienea yule mama kama kamezwa na lile joka. Sikujua Hasani nyinyi aliwaeleza nini. Sijawahi kuongea na nyinyi kuhusu Hasani. Ila ilisemekana tu kamezwa. Ghafla nimemuona.
Labda Mama Salama nikuulize kitu. Katika ile familia ya Mama Hasani, ni nani mtu wako wa karibu kidogo? Kwa sababu tunajua Hasani ni mume wa rafiki yako. Kuna ukaribu wote ulionao kati yako wewe na Hasani?
Hapana.
Maana mpaka nakuuliza hivi nilijua tunaweza tukajua kiundani zaidi kwamba yule mama alikuwa wapi, yule mama alikuwa amepelekwa wapi, yule mama alikuwa ameenda wapi.
Kwa kweli sina urafiki wowote na Hasani, na tunaheshimiana tu kama shemeji ambaye rafiki yangu ndio mtu wake, na wala sina issue naye yote. Kwa hiyo siwezi kumhoji chochote, siwezi kumjaji chochote. Kwa kweli nabaki tu mwenyewe najiuliza maswali mwenyewe na kujijibu mwenyewe. Labda nyinyi sasa kama mmepata zali la kuonana na Hasani, labda yangetusaidia.
Sasa kabla hatujaonana na Hasani, sisi tunaamini ninyi ni wanajamii, ni jamii moja kabisa na Mama Salama, Mama Hasani. Labda nikuulize hii issue ilikaa vipi? Kwa sababu mara ya mwisho tulipata habari kuwa ni kweli huyu mama hayupo, ni kweli huyu mama amemezwa, ni kweli. Yaani mambo yalivuma sana juu ya uwepo wa yule mama, na bahati nzuri hatukupata nafasi ya kuonana naye na hakuwepo kabisa. Nadhani takriban wiki kama mbili hivi alipotea ghafla, lakini tukajua hizi habari sasa zilikuwa zimekaa vipi? Ilikuwa ni za kweli au ilikuwa ni uvumi wa watu?
Kwa jinsi nilivyozi nani mimi mwenyewe nilizisikia kama wewe ulivyozisikia. Na mimi nilizisikia hivyo hivyo. Kwa sababu sina ukaribu naye sana, kwa hiyo nikawa sijajua kiundani. Ila nilizisikia kama ndio hivyo kamezwa. Lakini sasa cha kushangaa amemezwa afu amerudi. Kweli watu walimezwa, alimezwa Hasani, akamezwa mtoto wa Latifa, naye akarudi. Ila sasa yeye kajirudishaje yeye mwenyewe bila maana alikuwa anawafanyia wenzake manjegeka, anawashamamini, anafanya mamila mila yake, sio madua dua yake, wale wakatoka. Yeye katoka tokaje? Swali linakuja mwendo linalonichanganya hilo. Yeye katokaje?
Anaweza kuta ametoka kama kina Hasani walivyotoka.
Bila kupigiwa kufanya yale maombi yake anayoyafanya ndo atoke. Yaani yeye katoka tu from nowhere. Maana usifanye niongee Kiingereza.
Sio kwamba labda alikuwa amejifungia ndani, labda ameamua tu kupumzika ndani afanye mambo yake.
Labda hilo. Hapo ukisema hivyo labda naweza nikaamini. Kwa sababu gani? Pia uko nani hapo anajifungia, labda alipewa masharti ya asile. Maana kachoka. Yaani kama mtu ambaye amezi dawa kwa wakati. Yaani kachoka. Kwa hiyo mimi nahisi labda yule masharti aliambia ajifungie ndani. Hapo ni jamani, nikisema hivyo hata nyinyi mtakuwa mnaelewa. Nahisi aliambiwa ajifungie ndani, labda ndo sharti alilokuwa amepewa. Kwa sababu ukisema kamezwa, katoka tokaje? Na tulikuwa tunaona kabisa anapotoa wenzake anawatoa kwa kutumia, kuna vitu anavifanya ndo wanatoka. Yeye katoka tokaje?
Sasa ujio wake mpya, tunaamini alikuwa amepotea. Kwetu sisi tunaweza kusema ni mpya saa hizi. Ninyi ujio wake mmeuchukulia vipi hapa mtaani kwenu?
Yaani mimi ndo sitaki hata kumsalimiana naye, naona kama na mimi atanimeza. Yaani anatisha kiukweli. Anatisha kwa sababu gani? Ni kama lijitu ambalo tayari lilipotea afu akarudi. Wewe unaweza kukaa na mtu wa design hii hata akushike mkono. Labda atashika yule mkwewe.
Lakini wewe maneno yako ya mwisho ulisema kuwa hakuwezi, uko fresh, umekamilika.
Kweli nimekamilika kidesign nyingine, ila sasa mafilmea wale wanaogopesha, wale wanapenda mambo ya madamdamu. Mara kidogo kachinje mbuzi, mara kidogo kafara ya nini. Mimi sasa ile makafara yao ndo wananitia hofu. Sitaki kuongea uongo, kafara zao ndo zinazoleta hofu.
Sasa wewe unahisi kwako anaweza akachukua nini? Maana wewe mwenyewe ulishasema kwa mimi nyota yenyewe sina, atachukua nini kwako labda wewe unavyohisi?
Hana anachokichukua, lakini sasa mimi naongea naye nini? Niongee naye nini? Simuogopi ila simpendi. Maana kuna kuogopa na kuna kupenda. Mimi simpendi kiukweli, labda niseme tu.
Hata kama umpendi, siku ile salamu ya kinafiki kwa Mama Hasani, unaendeleaje? Ulikuwa umeenda wapi? Mbona siku nyingi hatukuoni?
Sinaga itikeli hizo. Bwana mimi siandafiagi mtu, siogopi mtu. Yaani kwanza sijali kiufupi. Kwa hiyo siwezi kukuandafia wala kukunini kukuogopa. Kwa hiyo yeye na hayo mambo yake hayo mafilimaso tu nini, hawezi kwanza kunitoa kafara, nitoe kafara na anajua mimi nimezaliwa wapi. Anajua kitovu changu kilipofikiwa. Mpaka akanitoe mimi kafara. Kafara lake ajipange. Hata atole hao watu wa familia yake anao hapa Jakalalola na watesa wenzake wanakaa roho juu kawa wanakula tambi eka eka, yeye ndo atawafanyia hao wao. Lakini mimi kwangu waka, mimi nabaki tu kumwangalia kama ndugu mtazamaji. Kwa sababu kwanza mambo yake hayalizishi. Ila iko dei yake moja.
Sasa
Mwenzake aloungua moto na yeye ipo siku yake ambayo haina jina.
I say. Sasa Mama Salama, mlikuwa mnalalamika kuwa mtoto wa rafiki yako anaumwa. Mtoto wa Latifa alikuwa anaumwa na naamini mpaka sasa hizi atakuwa bado anaumwa, ijapokuwa tuna muda hatujamuona. Muhusika kashafika. Muhusika yupo saa hizi. Mnachukua hatua zipi sasa kuweza kumkabili?
Kumkabili sisi kwanza bado tule mtoto bado kuna dawa anaendelea kutumia. Ushaelewa? Kwa hiyo tunasubiri ile dawa mpaka siku alizopewa ziishe. Afu pale sasa tukiona hamna mabadiliko ndo tunajitoa mwanga. Nadhani hiyo siku ya kujitoa mwanga, hiyo siku ya kujivalisha mabomu tutawaita, sababu tunaenda siku kupwara pale kwake. He, sokombiso ninavyokuambia.
Lakini kumbukeni kwamba mnaweza kuta mnahangaika kutafuta suluhisho, lakini muhusika yupo pale anawaangalia mnavyohangaika. Mwisho wa siku mnaweza mkashangaa mnaenda mkamkuta tena hayupo tena, ndo kapotea moja kwa moja. Hii kwa ninyi hamuoni kama itakuwa imewakosti, itakuwa imewaumiza zaidi, ili hali saa hizi mnamuona muhusika yupo pale?
Haiwezi kuwa hivyo. Unajua siku zote unapoanza tiba lazima ufuatilie masharti. Hiyo ndo sheria. Kwa hiyo masharti bado hatujamaliza siku, hatuwezi kukata tamaa mpaka tuamue kumfuata. Kwa nini tukate tamaa mapema hivyo? Bado hatujakata tamaa.
Sasa kwa jinsi ulivyomuona Mama Hasani, nadhani ulipata mshtuko sana kwako wewe. Kwa watu wengine ilikaa vipi labda, kwa sababu mimi najua wewe ni mama wa mtaa, wewe ni mtu mkubwa sana hapa mtaani, kila habari lazima utakuwa unaijua. Kwa watu wengine ilikaa vipi hii habari ya Mama Hasani?
Hofu lazima iwepo kwa unapomwona mtu ambaye ulisikia katoweka afu yupo. Ushanielewa? Kwa hiyo lazima hofu iwepo. Lakini sio kwamba eti mtu amuhofie kwa sababu sijui nini nini. Hofu lazima, kwa sababu tulisikia story tofauti. Afu na majibu yakaja, tunashangaa tena tunamuona. Ina maana ni vitu tofauti. Lazima utue na tushangae. Huyu ni surprise, sijui inaitwa kama tumeona kama tumeletewa surprise. Kumbe alikuwepo. Lakini hofu kwa watu wengine lazima iwashike. Ni mtu ambaye alitoweka, alikuwa haonekani, ghafla ameonekana.
Sasa ujio wa Mama Hasani ni Mama Hasani mpya sasa hivi, japokuwa unasema amekonda sana, amekonda sana. Sisi hatujapata nafasi ya kumuona mwili wake upo vipi sasa hizi. Lakini huu ujio wake yeye tunaamini anaenda sasa kuwa kutumia yale mapesa yake kwa wewe unavyoona, au shida ipo pale pale
Atajua mwenyewe, wala sitaki kujua kuhusu hizo hela zake. Atajua mwenyewe kwa kweli. Kama ndo anaanza kuzitumia atajua yeye, kama anazifanyaje hiyo atajua yeye mwenyewe.
kwamba ninyi hamjaona mabadiliko yote hapa mtaani?
Mabadiliko ya vipi sasa? Maana nyumba yake ni ile ile, egemea ulipe.
Kijana yake yupo anatoka na kila siku najua mnaonana hapa, hujaona labda kuna changes zozote amezionyesha mpaka sasa hizi?
Boda boda analotumia ni hilo hilo nilomuona nalo miaka yote. Lenyewe linapiga kelele hatari. Akikupeleka hapa mpaka Tabata shule, yani na masikio uyazibe na pamba. Maana yeye kaika ngengengengengengengenge mpaka ufike juu. Haya basi angenunua jipya.
Kwa hiyo hakuna mabadiliko yoyote.
Bado hatujaona mabadiliko yoyote.
Da, aisee mtazamaji bana, sisi ngoja tuendelee kumtafuta huyu mama bana.
Ni gumzo sana mtaani, ni gumzo sana mtaani. Mama Salama, neno moja kwa watazamaji.
Ndio hivyo jamani, unaona vitu vya kifilmaso vinavyotesa wenzenu, mtu unamezwa, unarudi, unafanyeje? Hivyo ni vitu vya hatari sana. Penda kupambania hela yako kama yako. Achana na hela za michongo.
E bana, ushauri wa Mama Salama uko pale pale, tafuta pesa yako yako kama yako, achana na habari ya pesa za mchongo. Asante, panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea juu ya huyu Mama Hasani aliyo.